Leo ni siku ya burudani kwa wapenzi wa mpira wa miguu kwa sababu kuna dabi ya Kariakoo, lakini baada ya dabi kutamatika huo kuna maneno mengi, mara tuliibiwa goli, mara ilikuwa offside, mwamuzi kawapendelea fulani. Lakini baada ya yote kusikiliza kero za mashabiki, hatimaye TFF wamefanya kitu cha maana kweli kweli. Baada ya hii mechi, siamini kusikia mara kuna mwamuzi alifanya kosa, ni makosa ya kibinadamu, sijui kulikuwa kuna nini na nini. Haya yote TFF wameweza kumaliza kila kitu. Wamemaliza kwa lipi, solution gani ambalo wamelipata, tunalo kwenye meza ya Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam. Je, unamfahamu anayezisimamia sheria 17 za mchezo wa leo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba wa ngao ya jamii? Nikupe tu taarifa njema kabla tujaanza. Bakari Kasim, kwema ndugu yangu, mzima wa afya?
Kwema kabisa. Alhamdulillah.
Kila dabi inapomalizika utasikia mara kuna goli mwamuzi kalikataa, kuna offside, mara kuna makosa ya kibinadamu. Lakini hii leo TFF wamemaliza yale yote, mwisho wa lawama zote. Lakini kwanza niwape tu watazamaji taarifa njema kwamba wakati unausubiri mpira, unajua mpira ni miongoni mwa vitu ambavyo vina stress.
Yeah, sure.
Unaweza ukachagua kitu kimojawapo kama pool table. Hii pool table zinapatikana Tannice. Wana pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa kama una ndugu yako na jirani yako, unamwambia akihitaji pool table, namba zinapatikana hapo chini, anawasiliana nao ili aweze kujipatia kitu kilicho bora msimu huu. Maana alijulikani lolote linaweza likatokea. Sasa likitokea mpira una stress.
Yeah.
Kuondoa stress zote, chukua zako pool table bora ya Tannice, alafu endelea kucheza, unasahau shida zote. Tulianza kusema kwamba mpira bana huwa baada ya dakika 90 kutamatika za mchezo wowote huwa kuna lawama, mara mwamuzi hapa alimpendelea fulani, kuna goli katoa la offside. Lakini leo TFF wameweza kulimaliza, lakini na mwamuzi atakayesimamia, wengi wanamuita Pilato, atakayesimamia sheria 17 za mchezo wa dabi ya Kariakoo wa ngao ya jamii pale visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex, Ahmed Arajiga. Tunaanza na VS ambayo hii ndio itakuwa inamsupport mwamuzi. Hii ni mfano au ni kama VAR ambayo tumezoea kuziona World Cup, tumeziona katika ligi mbalimbali kubwa barani Ulaya wakizitumia VAR kwa ajili ya kwenda kureview matukio. Sasa na sisi kwa mara ya kwanza nchini Tanzania tutakuwa na VS ya kumsaidia mwamuzi. Hii ni video support, hii ni kwa ajili ya kumsaidia mwamuzi katika swala la kufanya maamuzi. Mwamuzi hakuona vizuri, ilikuwa ni offside. Kuna nafasi nne kwa ajili ya kwenda kutazama. Bakari Kasim, tuanze na wewe mtazamaji, labda anaweza akawa hajanielewa vizuri zaidi. VS ligi yetu inaanza kutumika hii leo kwa mara ya kwanza kama maendeleo mengine ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Kwa mtu asiyeifahamu VS kwa urahisi.
Yeah, kwanza mimi nilikuwa surprised sana kwa sababu mapema mwaka huu aliongea afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda.
Ndio. Ndio.
Alisema kwamba walikuwa kwenye mchakato wa kutumia VS, lakini walikuwa wanatarajia kutumia kwenye msimu unaokuja. Huku msimu huu wakijiandaa kwenye kuwafanya waamuzi wa mazoezi na kwenye kunegotiate na watu ambao wanamiliki hiyo teknolojia. Kwa mwisho wa siku lazima walipe.
Ndio.
Lakini nashangaa wameamua kuja nayo mwaka huu. Nadhani labda kuna maandalizi yameenda vizuri na wameona inafaa kwanza kuitumia mwaka huu. Tunaisema VS video support.
Ndio.
Maana yake hii kwanza inamsaidia mwamuzi, na hii imekuja mbadala wa VAR, maana yake video assistant referee. Kwa huyu ni kama mtoto wa nani? Wa VAR.
Wa VAR, ndio.
Ya, kwa sababu VAR ni bei yake ni gharama yake ni kubwa sana, kwa tumeshindwa kuiafford. Kwa kile ambacho tunaweza kukiafford tumeamua tuje nacho VS.
Ndio.
Kwa na EVS itakuwa inamsaidia mwamuzi kuangalia picha za marejeo ambazo kama kuna tukio lina utata.
Ndio.
Kwa kama mwamuzi labda aidha kwenye kuamua mkwaju wa penalty kama hajaona vizuri, kwa kwenye kujiridhisha na yale maamuzi anaenda kwenye VS, then kuna watu ambao watakuwa kwenye chumba maalum watakuwa wanamuelekeza jinsi ya kutazama na kuomba kwamba rejea tukio fulani, labda rejea niuone ule mguu pale. Kwa hiyo itakuwa ni footage ambayo inamsaidia mwamuzi kurejea kile ambacho alishindwa kukiamua kwa usahihi au hakuwa na uhakika nacho.
Ndio.
Na tuambie kabisa watu kwamba kuelekea msimu ujao VS kwamba kutakuwa na nafasi nne kwa makocha, kwamba kocha ataruhusiwa kumsimamisha mwamuzi na kwamba bwana, nataka lile tukio ukae urejee. Na TFF wamesema kwamba kutakuwa na lugha rasmi ambao waamuzi watafundishwa, maanake ni ishara hapo kwamba kuna namna watareact, then mwamuzi atatazama, ataenda kurefer. Ndani ya dakika 90 kila kocha atakuwa na nafasi nne. Kwa hiyo inawezekana yani kwamba kuna probability Ya mwamuzi kutumia VS kwa mara nane, manake huku nne ya huku nne ya
Mara 8, 4 4 na huku 4. Sasa ni makocha tu na wachezaji wanaruhusiwa. Mtu anaweza kauliza swali.
ni makocha tu ndo hapana.
Na wachezaji uwanjani hawaruhusiwi, kama ambavyo tumezoea kuona Ulaya kwamba wachezaji wanamzingira mwamuzi, lazima aende akaitazame.
Ya, yani kwamba ni makocha watakuwa na react, maanake hii sio VAR, hii ni VS.
Ndio.
Akisha react mwamuzi ataenda, atakuwa mwenyewe pale, atarudia tukio, then atakuja sasa kutoa maamuzi ambayo ameyafikia kwa umma na kuambia kwamba ule ni mkwaju wa penalty au hii labda ni red card ambayo ni mtu ambaye anastahili kadi nyekundu kwa harafu mbaya ambayo amecheza. Kwa hiyo itakuwa inapunguza utata kwa namna hiyo.
Huyo ni Bakari Kasim akieleza moja ya swala ambalo nimemuuliza, je, wachezaji na wao wanaruhusiwa kumuuliza mwamuzi akaitazame VS? Lakini ametuwekea na vizuri kwamba ni watu wawili pekee kiwanjani, kocha wa timu A na kocha wa timu B. Ina maana Steve Barker kwa upande wa Simba, lakini kocha Manqoba Mneti kwa upande wa Young Africans. Hawa ndio wana nafasi nne za kumwambia mwamuzi, na kuna ishara maalum, huenda washafundishwa hizo ishara za kuwasiliana nao ili waweze kwenda kutazama kwenye VS. Kwa yale zile lawama zilizokuwa nazo mara baada ya mechi, goli la Selemani Mwalimu sijui ilikuwa goli sijui na nini, basi TFF wamemaliza, wamekata mzizi wa fitna. Lakini hawa ndio watakaozisimamia sheria 17. Hii sasa VS inaendana sambamba na hawa seti ya waamuzi, ambako katikati atasimama Ahmed Arajiga Mkono. Kuna mashabiki wakimwona wa timu fulani huwa wanaanza kuogopa. Bakari Kasim, jiandae, nitakuuliza hilo swali. Lakini yuko Mohamed Mkono, yuko Leonard Mkumbo kutoka Manyara, yuko Nasri Isaya kutoka visiwani Zanzibar, Hamisi Katitira kutoka Singida kama MC, lakini Sudi Abi kutoka Arusha. Hiyo ndiyo seti ya waamuzi watakaozisimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini tuanze na Ahmed Arajiga, moja ya top referee ni Tanzania, lakini naye amekuwa na makando kando yake. Ukimzungumza moja kibendera bora nchini Tanzania, huwezi ukaacha kumzungumzia Mohamed Mkono. Lakini mara ya mwisho tunamaliza ligi walikuwa ni miongoni mwa waamuzi ambao waliondolewa kwenye orodha ya baadhi ya kuchezesha michezo. Ahmed Arajiga mechi ya Azam, watu kama wanaikumbuka vizuri, Mkono the same mechi nyingine. Hao wote wawili ukiangalia wameondolewa kwenye ile orodha ya waamuzi na kusogezwa kwa muda fulani. Hii leo tunaona kwenye mechi ambayo inalitangaza taifa letu, heshima yetu ya mpira wa miguu nchini Tanzania, iko kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ni dabi ya 5 barani Afrika.
Ya, unamtaja Ahmed Arajiga, mwamuzi daraja A kabisa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League na miongoni mwa waamuzi wachache kutoka katika ardhi ya Tanzania ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kushiriki kuchezesha michezo mbalimbali ambayo ipo chini ya CAF, manake ni shirikisho la mpira barani Afrika.
Ndio.
Mechi dhidi ya Berkane, na ni miongoni pia mwa waamuzi wachache kutoka katika ardhi ya Tanzania ambao pia walipata nafasi ya kuchezesha michezo ya World Cup Qualifier ambayo imetamatika pale nchini USA kwa Spain kwa mabingwa wa World Cup.
Ndio.
So ukiangalia CV yake unaona kabisa kwamba amekuwa akishiriki mara kwa mara kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni ubora ambao yupo nao. Na kama haitoshi, ashawahi kuwa mwamuzi bora katika ardhi ya Tanzania, ambapo kwenye tuzo za TFF akapewa tuzo kwamba huyu ni mwamuzi bora wa mwaka kwenye msimu wetu. Makosa ni sehemu ya ubinadamu wetu. Ili uwe binadamu lazima makosa yawepo kwenye maisha yako. Sasa namna gani una overcome makosa? Namna gani unapunguza makosa ya kibinadamu ili uwe bora zaidi? Ndio hapo sasa tunapokuona uwezo wa mwamuzi. Yes, ashakutana na rungu la TFF pamoja na bodi ya ligi, mechi dhidi ya Azam na Yanga kama unakumbuka ile 2-2, mechi ambayo ya Yanga na Simba, mechi ambayo ilienda sare. Kwa amekuwa na makosa ambayo kuna muda alipigwa bani mpaka miezi 6 kuonekana kwenye ligi. So lakini ile ilimshape kuja kuwa mwamuzi bora zaidi. Na tumeshuhudia hata baadhi ya waamuzi bora barani Ulaya nao wamekuwa wakikumbwa na makosa licha ya kuwepo kwa VAR, lakini bado mwamuzi anafanya mistake.
Ndio.
Zungumza mtu kama Michael Oliver kutokea Uingereza pale, wakina Anthony Taylor ambaye yeye naye kamestaafu msimu huu, wakina Turpin, licha ya kuwa kwamba kwenye ligi bora wana system nzuri inayowasaidia, lakini makosa hayaepukiki. Lakini tunachoangalia kwamba unajifunza vipi baada ya makosa. Hapo ndo tunaamua daraja na ubora wako na kuamua kwamba tukuweke kwenye engo ipi. Kwa hiyo kwa Ahmed Arajiga, pressure kubwa ambayo watu wameamua kuitengeneza Na ulisema kuna swali utaniuliza, lakini naona nalijibu hapa hapa, ni kwamba yani kuna baadhi ya klabu inaamini kwamba Ahmed Arajiga akiwa katikati ya uwanja wao matokeo yanakuwa upande wao. Wengine wanaamini matokeo yanakuwa magumu kwa upande wao, wanaamini kuna some favor huwa inakuwa kwa mpinzani wao kuliko wao. Ndio kitu ambacho kinamfanya baadhi ya watu wawe na imani naye na baadhi ya watu wasiwe na imani naye. Lakini mimi ukiniambia kwamba nikutajie waamuzi bora kabisa ambao nimewahi kuwashuhudia kwenye ardhi ya Tanzania, nitamtaja pia Ahmed Arajiga, amekuwa na ubora huo. Umemtaja
Mohamed Mkono, mwamuzi nambari 2 kimsaidizi bora Tanzania, lakini naye anakumbwa na hizo huwa zinamkuta mara kwa mara.
ya Mohamed Mkono, naye pia kama Ahmed Arajiga amekuwa akipata nafasi ya kushiriki kwenye michuano mbalimbali ambayo inaandaliwa chini ya shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba CAF haiwezi kukuita kama hauna ubora. Huwa wanafuatilia hizi mechi, wanafuatilia jinsi ulivyokuwa active na kwenye jinsi ambavyo unatoa maamuzi yako katika nyakati ambazo unakutana na controversial kutoka kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye mechi. Nadhani kwamba Mkono ukisema hata nyakati ambazo amekutwa na rungu, watu wengi walisikitika wakasema kwamba mtu ambaye watu wanamtazama kama idol kwenye kushika vibendera amekuwa akifanya kazi kubwa na bora sana, lakini amekutwa na kashfa hiyo, lakini ilikuwa kama changamoto kwake na amerudi akiwa bora zaidi. Tukisema tupime kati ya udhaifu wake na uimara wake, utakuta kwamba mzani umeelemea kwenye uimara wake. Amekuwa na nyakati nzuri kwenye ligi kuliko nyakati mbaya. Kwa dabi kuwapa waamuzi ambao tunasema ni cream ile daraja A hapa ndani ya nchi yetu, ni kutoa dabi kwa mapilato sahihi ambao wanaweza kuihold mechi za aina hiyo, na wanajua fika kwamba kuna intensity kubwa na kuna pressure watapokea kutoka kwa mashabiki, wachezaji na mabenchi ya ufundi. Wao kama wao, kwa kuwa washachezesha sana hizi mechi, wanajua jinsi ya kuzovercome hizi pressure. So sisi ambao tupo kwenye sehemu za kusemea, tusianze kuitengeneza pressure kwa waamuzi, tusianze kutengeneza kwamba anaweza akaharibu, kwamba tuwekeze imani kwao na tuamini kwamba TFF na bodi ya ligi wamewapa watu kazi ambao wanaona kwa uwezo wao wanaweza kuifanya kwa 100%.
Kwa 100% ndo maneno ya mwisho ya Bakari Kasim kwenye kinywa chake, lakini na swala ambalo nalipeleka kwake, lakini na wewe mtazamaji wa Data Sports unaruhusiwa kuandika chochote kitu kuhusu hili nalo mpelekea Bakari Kasim. Bakari Kasim, VS tunayo, mwamuzi tunao, makosa ya kibinadamu tutarajie kuyaona tena kwenye mechi ya leo, au ndo tuseme kama ambavyo nimeanza nikimwambia utata TFF imeukomesha, hatutokaa tuone tena makosa ya kibinadamu ambayo tumezoea kuwa tukiyaona baada ya mechi kutamatika, tukisema fulani ameonewa leo. Kuna ulianza vizuri, kuna watu leo mashabiki baada ya Selemani Mwalimu kuhamia upande wa pili wameanza kusema lile goli lake ni halali, kuna mambo ni mengine ni mengi mengi. Je, baada ya hii VS na waamuzi bora umewaelezea vizuri, cream number 1 nchini Tanzania Ahmed Arajiga Mkono, yupo Leonard Mkomba naye kutoka Manyara, wote makosa ya kibinadamu tuseme ndo basi, baada ya kuwa na VS, baada ya mechi tutarajie kwamba hatutoona tena makosa yote yakitokea, maamuzi yatakuwa sahihi wakizingatia sheria 17 za mpira wa miguu.
Ya katika kitu ambacho dunia haiwezi kukitokomeza, katika kitu ambacho kwenye dunia hakiwezi kuisha, tunapozungumzia mpira wa miguu, basi ni makosa ya kibinadamu ya waamuzi ndani ya mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio.
Hayawezi kuisha, ila yanaweza kupunguzwa. Kwa nini hayawezi kuisha? Kwamba usema VS, na nakupa mfano, VS ni mdogo, mkubwa wake ni VAR, Video Assistant Referee. Maswali ambayo watu wanachanganya, sio VS, sio VAR. Hizi hazitoi maamuzi, hizi haziamui tukio, ila hizi zinamsaidia muamuzi kupata engo sahihi ya kutoa maamuzi yake. Tunarudi pale pale, maamuzi yanabaki kuwa ya muamuzi, ila hizi teknolojia zinamsaidia muamuzi kurejea vizuri ili kuona kwamba amepatia au amekosea. Lakini kwenye kuyatoa sasa maamuzi kuyaleta kwenye public inabaki ni busara ya muamuzi mwenyewe. Na ndio maana leo EPL licha ya kuwa na VAR, Video Assistant Referee, lakini bado kuna makosa ya kiuamuzi. Kuna goli walifungwa Arsenal, cha kwanza mpira ulitoka nje ya chaki, cha pili mtu akamsukuma mwenzake, cha tatu mtu akaushika, goli likafungwa. Mechi ya Arsenal na Newcastle United, mchezo ambao Arsenal alipoteza bao 1-0. Baada ya ile mechi kuisha, Mikel Arteta alizungumza kwa hasira sana, alilaumu sana, alisema tuna umuhimu gani wa kuwa na VAR kama zinashindwa kuangalia matukio kama haya? Lakini mwisho wa siku Mwamuzi mwenyewe aliamua kwamba mimi naweka kati, licha ya VAR kuonesha kitu hiki hapa. Ndio maana tunasema kwamba hayawezi kupungua kwa sababu bado hizi VAR na VS zinahitaji utashi wa mwamuzi. Nitakukumbusha msimu uliopita kabla ya msimu wa EPL kuanza, vilabu vilikuwa vinapiga kula kwamba hawazitaki VAR kwa sababu licha ya kuwepo, lakini bado changamoto za kimaamuzi zimekuwa zikiendelea. Kwa wanaona kwamba ni VAR zipo kwa ajili ya kuwafavor watu fulani. Nitakukumbusha msimu wa Champions League kati ya Bayern Munich pamoja na Real Madrid pale Santiago Bernabeu, mechi ambayo iliisha kwa mabao 2-1, mabao mawili ya Joselu, mmoja akifunga Alphonso Davies. Nyakati ambazo Bayern Munich anaenda kushambulia licha ya kuwepo kwa VAR ambayo ilitakiwa kwanza maamuzi kwanza movie iishe ndo mwamuzi apulize filimbi, lakini mwamuzi kwa utashi wake akaikata ile move ambayo Bayern Munich kiuhalisia alienda kufunga nini goli, akati ambapo angeacha imalizike ingeenda kwenye VAR, lakini kwamba mwanyima bao halali.
Goli.
Nitakurudisha pia msimu Barcelona amekuwa mwasilika hivyo vitu, amekuwa akilalamika kwamba VAR imekuwa haimbebi, imekuwa ikimpendea mpinzani wake mbele nani, Real Madrid. Kwa hiyo hii unaona kwamba ni ligi ambazo zimeendelea, ligi ambazo zina teknolojia kubwa na zina waamuzi daraja A, manake FIFA referee, lakini bado wamekuwa na makosa ya kibinadamu yakiendelea.
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Vile VAR ipo kumsaidia mwamuzi, lakini sio kutoa maamuzi. Maamuzi yanabaki kwa mwamuzi. Ukija kwetu sisi VS inaweza ikawa inafanya kazi yake vizuri, lakini je, mwamuzi busara yake ya kuamua matukio ipoje? Nitakwambia kwamba uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa, mara ya kwanza kulikuwa na ile screen ambayo ilikuwa inaonyesha mechi marudio. Sababu ile screen kuvunjika ni kupitia bao la Musa Hassan Mgosi, kwamba kafunga goli kama mwamuzi alilikataa, akati kwenye screen inaonyesha kwamba ni bao halali. Kwa hiyo ikapelekea vurugu kwa kubwa, ndio pale bodi ya ligi na TFF wakaamua kwamba ile screen iwe tu inaonyesha matokeo isionyeshe mechi. Kwa nini? Kwamba licha ya kuwepo lakini ilishindwa kumsaidia mwamuzi. Kwa hiyo VS ikija, kama waamuzi wataendelea kuwa na maamuzi ya kuendelea kukandamiza upande mmoja na kubeba upande mwingine, inaweza kusiwe na faida chanya. Ndio maana nasema kwamba kitu ambacho dunia haiwezi kukitokomeza basi ni makosa ya kibinadamu ya waamuzi, kwa sababu haya makosa yanahitaji waamuzi wenyewe wabadilike, waamuzi wenyewe waamue kulingana na sheria 17 za soka. Lakini kama zitakuja teknolojia, lakini kama waamuzi watashindwa kufuata sheria 17 za soka, tutashuhudia makosa ya kibinadamu yakiendelea. Nimekupa mfano wa ligi bora tano barani Ulaya na maamuzi na makosa ya kibinadamu yanaendelea licha ya kuwepo kwa teknolojia. Kwa sababu gani? Zile teknolojia hazitoi maamuzi, zinamsaidia mwamuzi, na ndio kitu ambacho watu wanakichanganya. Wanajua labda VAR inasema kwamba pale ni penalty, pale ni goli. Hapana, mwamuzi anasema na watu wa VAR ambao wanaongoza kule juu, nirudishie ile tukio. Anaangalia kwa engo hii, anaamua bwana, mimi kwa mawazo yangu na kwa elimu yangu ya soka na kwa mamlaka niliokuwa nayo, hii haipaswi kuwa penalty. Na kuna scenario ambayo ilichukua sura kubwa sana dunia, World Cup ya 2018, mechi ya Japan na Spain, mpira ambao ulitoka kabisa kwenye chaki, mchezaji wa Japan akaipiga cross ya ndani akaenda kupata bao. Ni mpira ambao umetoka kabisa mazima, lakini VAR pamoja na kuangalia wakasema kwamba mpira haukutoka. Kwa hiyo unaona kwamba ni mwamuzi ambaye aliamua kusema kwamba mpira hujatoka, hatujui kwamba je, kwa faida zake binafsi au labda aliingia pale na matokeo yake au kuna mtu ambaye alimshindikiza huko nyuma, vitu ambavyo hatujui. Na katika kuongezea nguvu kwenye hilo, msimu ambao Liverpool kuna mchezo mmoja sijui alicheza na nani, lakini kuna voice ambazo zilikuwa recorded wakati ambao mwamuzi anawasiliana na waamuzi hapo kwenye VAR. Kuna mazungumzo yalionekana kama ni rushwa ilitokea, wakiambiana kwamba licha kutokea hivi, mimi hapa siwezi kuweka goli. Kama ulikumbuka ile trend sana kwenye ulimwengu wa soka duniani. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Yes, TFF wamefanya jambo zuri na bora kuleta VS, lakini kama hawajanoa waamuzi wao kuwa imara na kufanya maamuzi ambayo yatakuwa na afya kwa pande zote mbili, makosa ya kibinadamu yataendelea.
Huyu ni Bakari Kasim, nikiongeza kitu nitaharibu. Licha ya VAR kuwepo, lakini mtu wa mwisho kufanya maamuzi ni mwamuzi wa katikati. Nilikuwepo visiwani Zanzibar, mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch, nilikuwa shuhuda. Mwamuzi wa kati alitoa Bushaka Bundara, kama sijakosea jina lake. Nilishuhudia goli la Kibu Denis alolifunga kwa faulu aliyoipiga Jean Charles Ahoua, iliingia. Kibu Denis alikuwa katika eneo la kuotea. Nilikuwa naitazama vizuri, ila nilisikia sasa, sije nikaulizwa ushahidi niliutoa wapi.
Ulisikia nini?
Aha, nisije nikaulizwa nilisikia nini, lakini mwamuzi alitenga katikati na watu walipotoka hapo walilalamika. Licha ya VAR kuwepo, mtu wa mwisho mwenye maamuzi ni Ahmed Arajiga. Itakuwepo VS kumsaidia, lakini Ahmed Arajiga akisema sio sio. Kwa hiyo Bakari Kasim amemaliza kila kitu. Mimi ni Hassan Sadam, nyuma ya kamera ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa.